Shalom, God's people. Welcome to our show where we give hope. And in this episode is a story that we are continuing with our brother Francis. Now, brother, ulikuwa umefika place, ulikuwa umetuambia about society. Yeah, take us through that journey.
Unajua kwa society siku hizi tumekuwa independent. Ukichapa mtoto wa mtu
Kwa accountable.
wewe ndio unapelekwa kwa police station. Lakini kwa kitambo ilikuwa hakuna mtoto wa mtu, nyinyi wote ni mzazi, nyinyi wote ni wa mzazi mmoja.
Wote
So regardless kama umepatwa kwa street ukifanya kitu ulikuwa unafanya, mzee wowote alikuwa na right ya kukuchapa. But now unaona sasa hii society yetu saa hii ni independent. Hata corporal punishment shule unaonanga kuna kwanga na makesi. But kitambo ilikuwa wewe ukifanya makosa umefanya makosa, na actually ukipigwa na huyo mbaba uende home useme umepigwa na huyo baba, unaongezewa beating.
Ulipigiwa nini?
Ulipigiwa nini, nini ulikuwa umefanya? So hivyo ndio sasa society yetu iko sahi, iko na independence. Sahi we don't care about yeah, we don't care.
Each other. Ukiblanda hiyo ni yako.
Ni mtoto wako, mtoto wako asipite hii line na mimi wangu asipite hii line.
Ukivuta bangi ni shida yako. And do you think it's a good thing or it's just ni kama ni kitu poison yenye inaweza mess with?
Basically because now hapo ndio tunaingilia about fathers, tunaingilia about mentors, tunaingilia society itself as a person, because sasa society, if mtoto wa kimama fulani akikosea, tunakosa hizo morals kwa sababu sasa wewe ukikosea hauna kitu unaweza fanya. But sasa ukiwa na mtu anakumentor anakwambia hapa ndio pabaya, unafanya hivi ndio umefanya hii na ni makosa na usifanye hivi tena. But I think sahii society yetu haituruhusu, imetufunganisha ama imetufunga that such that wewe shughuli zako, mimi nishughulike na yangu, tupatane huko.
Na ndio maana tumekuwa na watoi wenye wana raise so fast but hawana capacity ya kubecome great. Maybe tuseme great parents. Unaona marriages zina break because enzi za wazazi wetu ukisikia hata story zao unapata zilikuwa na a stable homes. Unapata mpaka wazazi wetu mpaka wasahii wamezeeka wakiwa tu pamoja, wajukuu wamekuja, watoto wa wajukuu wao wamekuja, wamebuild. But sahii unapata kuna so much things zina happen. Unapata hata mtoi juu ya zile vitu anatumia ako wasted that hata akipigwa na mwalimu shule, either anaweza kuwa na any complication ya body ama hata unaona kumekuwa na many cases za wasee kudedi. It's because ya hiyo environment yenye tumekuwa independent. So wame misuse their lives na vitu wamekuwa wakiconsume zika affect their bodies.
Unajua sasa kama vitu kama hizo venye unasema, time ya baba zetu walikuanga na age set na age group.
Yeah. Aha.
Sasa age group ya hiyo kitambo ilikuwa lazima mngekuwa kuna mtu anawaongoza ama kulikuwa na age group yenye ilikuwa mbele yenyu. Sasa hiyo age group ndio ilikuwa inawafunza kenye mlikuwa mmefunzwa kwa society. Generation yetu hatuna mababa. Mababa zetu walipotea home. Wakaenda wakaanza maisha yao, maybe wewe umeleziwa na mama yako, hata hujui baba yako. So morals, kwa sababu the Bible says a man is the disciplinarian.
Ah, single parent. Yeah.
So he's the one who teaches you discipline.
Yeah.
But your mother teaches you. Kuna mahali ya hii gap ya discipline na hii gap ya teaching.
Yeah.
Sasa unapata umeteachiwa but haukudiscipliniwa.
But so unapata kuna kakitu ina affect.
Ina miss.
Yes.
Ina miss. Ni kama venye unaweza kuwa kitambo venye tulikuwa tunaendesha mfara. Sasa ukifika place fulani, juu because hiyo age group ilikuwa inafanya hivyo, ndio maana ulikuwa unaendesha mfara. But una find sahii hakuna watu wanafanyanga hivyo. Nani unapatanga kwa street, mtoi mgani unapata akiendesha mfara?
Siku hizi ni Nikole. Inaitwa ni corridor ama niko wapi?
Ni Canadian.
TV zote ziko kwa TV.
Ni Canadian. But sasa unaona sasa hizo morals, hizo society haijatufunza morals, haikutufunza values, haikutufunza character. Hizi vitu zote ni mimi mwenyewe ninajitafuta.
Najitafutia character, najitafutia values mimi mwenyewe as a person. So our generation inakosa mtu anaweza to raise as a person. Ndio unaona hata musicians siku hizi wanatembea wewe peke, mimi wacha nipige yangu, nitoke kwa nini, venye nitafika na hapo mbele ni sawa, because hatushikani mkono.
Kweli.
Hatushikani mkono, hatuna mentors, hatuna fathers. Na sasa tukikosa hao watu wawili, they are very important and very correct, very,
Yeah, they play a major role.
yeah, because they are now, hao ndio pillars.
Ah, so wewe unaweza peana advice gani kwa hii generation yenye umesema tuko so independent that tunajitafuta? Unaweza patia hawa si wanajitafuta na pia parents wao hawa wasi wanajitafuta advice gani?
Number one, tafuta mentors ama mtu unaweza ameenda mbele yako a few journeys, a few years before you, because hizi vitu zote si ati hajapitia. Yeye anajua hiyo challenge na anaweza kuambia venye ali overcome hiyo challenge. That is number one. Number two ni ku identify huyo mtu, kwa sababu pia naweza kuidentify niseme ni wewe, alafu bado kuwe morals zako na tabia zako haziendani na venye ninataka. So pia lazima tuanze kuwa na relationship ya fathers to sons, because pia hiyo inakosa, because sasa tukikosa kupata vijana wenye wanataka kuendelea but hawana watu wanaweza mshika mkono.
True.
So another thing ni hiyo before walikuwa wanashikana mkono, ilikuwa inaitwa never leave a man behind. So if nime fail in this area, naweza shika mkono na hiyo chain inaendelea. But sasa hatuna hizo vitu, hatuna classes zenye unajua pia mentorship programs. Do we have mentorship programs zinaweza saidia man? Because boy child basically, by the way, boy child ndio mostly affected.
It's so much affected. Target ya devil.
Hiyo ndio a man, the only way angeweza kusucceed ni kutarget a man, because a man is the visionary, he is the provider, he is the protector, he is everything that a man contains.
Yeah.
But sasa tukiua vision, there is a reason as to why Samson alitolewa macho.
Ah,
Alitolewa macho because hiyo ndio ilikuwa vision ya man.
yeah, man.
So lazima tuanze kuangalia hao vijana tunawaweza saidiaje, waangalie mzee ako na vision na ako na relationship na wewe, kwa sababu you will never have a relationship with a person that doesn't want to have a relationship with.
That's true. Wow. So to the society, the independent generation should find mentors and father figures wale wase wame go ahead. And to the parents, umesema?
Wazima waangalie watoi wao na wawa teach morals na character, because wanasemanga you can teach a person but you cannot define his character.
Yes. Very true.
Ng'ombe inakulanga nyasi, inakulanga nyasi because that is its nature, na ndio maana inatoanga maziwa.
Yeah.
So lazima to find that character ya mtu na personality ya mtu.
Amazing. Now ukamaliza shule, ukaingia mtaa, umebonga na your mama, amesha put sense into your mind. Na wewe umekaa kwa ile place ya umeanza sasa kudiscover that hizi vitu nadu ni ufala. Ukahave kudecide kuacha na ukaamua kuokoka, na nimesikia umetaja mpaka date na ile mwaka ulifanya nini. It means this was something or was a day that was special to you. Atuambie hiyo siku ya kuokoka kuliendaje, ukafika hapo, the feeling.
Basically September 9, 2018, sitawahi sahau hiyo date kwa sababu hiyo date ndio niliokoka and I gave my life to Christ. Ilikuwa tu normal service, but the only difference is there was no preaching. It was just prayer and worship, prayer and worship. Then when the pastor said, "Is there anyone who wants to give?" I found myself, mimi nilijipata hapo mbele.
Si hatujipeleka, hata uwezi explain ni nini ilikuwa.
Hata siwezi sema Venye nilijitoa huko nyuma nikajipeleka hapo mbele.
So this was the doing of God.
I guess, of course, of course.
Alikupick tu akakurusha
Alafu unajua sasa kuna kuanga na atmosphere yenye ina lead watu into it.
into salvation.
Kuna kuanga na two things, inakuanga two dimensional things. Kuna ile unaweza feel hii preaching imenitouch, wacha
Ni move nayo. Yeah.
ni move nayo. Na kuna atmosphere yenye inakucall, inakucall, atmosphere inakucall yenyewe, inakuambia sasa wewe hakuna, hauhitaji siku ingine, ni leo.
Inakuaffect. Wow. Ina sort kila kitu. Ni leo. Wow.
So hivyo ndivyo nilipata, alafu nikapata a family. Sasa unapata sasa unaweza bond na watu. So watu wanaweza walk nao.
Watu unaweza walk nao sasa. Na hao watu uliwapata kwa environment different. You thought that wase wenye mlikuwa nao huko mtaani ama wenye mlidu fala ndio labda wangekusaidia.
Yes.
But sasa umepata a new family, a new atmosphere.
Yes.
Wow.
Sasa ni ndio hapo tuliingiana na my father, my spiritual father, Pastor T.
Yes.
Na hapo kutoka September 9th ndio tulianza hiyo journey ya step by step. Ndio ninakwambia fatherhood ni very important because he is my father and also my mentor.
Yeah.
In so many things that I do, yeye ndiye amekuwa most of my pillar. There is nothing that I do that he doesn't know.
Wow.
Yes.
Wow.
So because sasa hapo ndio nilianza kupata familia na ni hapo ni pole pole. Actually, I remember after nimeokoka hiyo kulikuwanga Sunday. He called me on Wednesday akaniambia come tukunywe chai. So tulikuwa tunakaa hapo tunabonga tu story tu. Na niambia hey, life iko aje? So after hapo tukaingiana tukaanza sasa ku have a father son conversation because sasa mimi babangu mzazi hatukuwa na hiyo bond kwa sababu sasa alikuwa amehepa akaenda, so nilikuwa nimeachwa na madhe. So tukaanza hiyo walk pole pole, tukujuana, and then hivyo ndivyo tuliweza sasa kuescalate mpaka hapa tupenye tumefika saa hii.
Mpaka mahali umefika. How has your journey been?
Yes. The journey is amazing. Naweza sema now because that one year yenye tulikuwa tuna walk na my father, my Pastor T. One day tulikuwa tumeenda family convergence, main church ya Life Church, because it is a branch Limuru, Life Church Limuru is a branch of Life Church. So main church ndio ilikuwa na convergence ya family, ilikuwa ni camp. So mimi tumeenda camp, tumemaliza, nikarudisha vitu zenye zilikuwa zimechukuliwa church, tukaenda nazo. So hapo ndio my father akaniambia, kutoka leo wewe ndio utakuwa caretaker wa church.
Wow. Church. Wow.
So basically this is a person hata mjajuana for long.
Na amekuamini.
Juu nimeokoka September, December
Caretaker wa kanisa.
caretaker wa kanisa na nimepewa access mpaka ya funguo.
Wow. Ya kila place.
Unajua it takes a person a longer time to trust you.
To trust you. Yeah.
But now hii trust ilikuja automatic. Unajua sasa kuna hiyo bond yenye mumepata.
Yeah, imezalika tu.
Hiyo imeisha.
The power of the atmosphere.
Yes, the power of the atmosphere.
It created room for trust.
That is what created. Yes, and also the mentorship program that and now the journey that we are working together as a son and a father.
Wow. And the journey you are walking with this man. Wow. Yes.
Yes.
He must be an amazing man.
He is the best. I can tell you he's the best.
Wow. May God keep on preserving this man.
Amen. I know God penye yako hata anajua heart yangu ni hata akiretire tutaretire pamoja.
Yes.
Kwa sababu sasa hii safari tulianza pamoja na penye tumefika, this is 4 years in the salvation that I have been.
Wow. Yes. Wow.
Sasa nimekuwa kutoka sasa there I am the sanctuary keeper.
Wow.
Yeah, na sasa kuna a few things tuna learn na yeye, kuna vitu kadhaa tumefanya pamoja kama tumekuwa tukifanya program ya kumentor high school missions, kuna vitu kama hizo.
Aha. Yes.
So hizo basically ni hizo stages ku make sure that you are not you are occupied doing other things. Kwa sababu I guess hiyo ndio ilifanya sasa akaona Francis nikimwacha hapa na hakuna kitu anafanya, atakuwa tu anakaa, but wacha ni muoccupy na kitu anaweza kuwa atakuwa anafanya daily.
Very true.
So daily ni nini? Wacha tumpee, ni atakuwa anaosha kanisa.
Ndio asikuwe place ya go back.
Atarudi na kule.
So an atmosphere and an environment was created.
Yes.
Wow.
So that ujue sasa you cannot go back to where you are.
Because you're busy.
Yes, you are busy. Kuna kitu unafanya.
Yeah, the habits were replaced with another thing.
Yes.
Wow.
And that for one year, that is how I was able to cut the cords of the friendship that I had hiyo time.
Yes. That is amazing. Your journey from for the 4 years, growing from prayer, what, because I've encountered you when you are praying, and I can say you attest that you truly have the grace of prayer. And also I've met few people who have given me a testimony of how you've mentored them, how you've walked with them, how you've helped them till they have grown into the grace of prayer, into character, and they are young but focused and with the discipline. How did that journey for you, all the grace of prayer and how to the gift of mentoring these young ones?
Wacha nikwambie venye tuliokoka September, Januari tukaingia 40 days of prayer and fasting.
Wow. So ulitupwa deep end very early.
Manze
That is amazing.
juu sasa hapo ndio tulianzia sasa prayer, hapo ndio tulianza kusoma the word.
Yeah.
Hapo ndio sasa unajua there is a difference between imitating and duplicating. Because now what I am doing, I am duplicating what I saw my father do. Because hii simu yenye uko nayo kuna the first make yenye ilimekiwa, but kuna make zingine zilikam after hiyo phone.
Yes.
So kuna duplicates. Most of the people imitate instead of duplicating what they have heard or what they have seen.
Yes.
So what they do is they want to do what the pastor is doing, but they don't know what the father carries in his heart. Na sasa our father, what he carries ni love, because the Bible says you shall know them by the fruit.
Yes.
So there is the gift, na watu wanapenda the gift
Very true.
but hawapendi the fruit, the fruit of the gift,
The fruit of the gift. So they associate with the gift.
the gift.
We are heading somewhere powerful.
So watu wamefocus na the gift. Ephesians 4:11, some to be pastors, some to be prophets, some to be evangelists, some to be pastors. So kuna hao watu wanapenda the gift, but they lack something, that is the fruit. And you shall know them by the fruit. Not fruit. It is many, but there is the fruit.
There is just one.
One fruit, but it is combined. There is love, kindness, joy, humility, self-control.
Yeah, love, yeah.
So hizo vitu zote ndio najaribu kuduplicate kenye baba yangu alinionyesha. Because sasa baba yangu alinionyesha love. Alinionyesha si lazima ukuwe mwanaume nikuwe mwanaume. Mimi naweza kuwa baba, wewe ukuwe mtoto.
Wow, that's amazing.
Na sasa tunaweza tembea kama mtoto na baba. Na sasa hivyo ndivyo nimeweza kusaidia vijana wengine hapo church. Juu sasa tunajaribu kutembea tu na wao.
Wow.
Yeah.
It's a powerful journey. Actually, I met one of the young person akaniambia mimi nilifunzwa kuomba na Francis, and it's an amazing way to raise men. Have you ever thought of having maybe an organization or a group that you will want just to have a journey with these young people, or even many who did the things that you do? You did, sorry.
Unajua hii kitu how just to don't to grow. You do something, there is something you have to do, because number one, you have to now identify where is your space as a person. Where is your space? Because you don't just do things. You have to identify this is what I am called to do. Like our father was called to be a pastor of young youths before he became the Pastor of Life Church.
Yes. Yeah.
He was a pastor of young people of his generation.
Of young people. Of his generation. It's amazing.
So now what we are doing is I am trying to identify where my calling is, because people are called differently. Yes, I may be called, but where specifically am I called? Because sasa ukiweza ku-identify this is the goal, this is where we are going as a church and as a believer.
Yes.
So hapo ndio unaweza jua sasa this is what I will do, to just identify with the call.
That's amazing. It was amazing. It was amazing to have you in our studios. For 1 minute, just share something that you would want to give to the generation who are watching or to the people who are watching the show.
This is what I will tell them. This journey, never walk alone. The presidents that have been, the people that have been, the politicians that have been, they have never walked alone. You will never walk alone. You have to identify one with a person that you give respect and honor. So for number one, there is a place of fatherhood. Another second thing, a mentor. You can have many mentors, but you have one father. So basically, identify with that one person that will walk with you, because this is always a journey. And without that, you will never walk alone. Never walk alone.
Amazing. It was amazing to have you in our show, and we truly honor and appreciate you. May God bless you. Keep on impacting and being of an influence to our generation. Your story is a blessing. It has given hope. I know to those that do not have hope there, they will find hope through this story. May God bless you. To our viewers, we really appreciate you for supporting us by watching our shows. Keep on sharing, keep on liking and subscribing. And I was your host, Emmanuel Gitonga. God bless you. Bless you.